Hii page ni maalum kwa ajili ya filamu ya Royal Tour ambayo imerekodiwa kwenye vivutio vya utalii mbalimbali Tanzania kama Zanzibar, Ngorongoro, Serengeti na Kilimanjaro, na sasa imeanza kuoneshwa hapa Marekani ili kuinadi Tanzania, watalii waongezeke kwa wingi. Mimi ni Millard Ayo na naripoti kutokea New York. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndio steering. Humo ndani haumuoni kama rais, bali tour guide anayejua nchi yake vizuri na anauambia ulimwengu mazuri ambayo yanapatikana ndani yake. Sio mara zote utamuona rais wa nchi akifanya hivi. Kujiachia kwake kama raia wa kawaida na kumwendesha mtangazaji wa Marekani Peter Greenberg kwenye gari la watalii ni moja ya ambavyo wengi wamevipenda baada ya kuitazama filamu hii. Japo haikuwa rahisi, na anakiri walinzi wake wengi walikuwa wakimwambia vitu gani vya kufanya na vitu gani sio vya kufanya.
What was the thing that excited you the most about this show?
The tour guiding, which was very difficult, considering that I had so many guards telling me not to do this, not to do that, don't go there, don't go there. But I had to do it. So that's it, and I managed. Thank you.
Kabla ya kuendesha gari kwenye filamu hii, Rais Samia hakuwa ameendesha gari kwa miaka 15.
After 15 years, yes.
And a stick. Applause for the stick, come on.
Jambo la kwanza ambalo anajivunia Rais Samia kwenye nchi yake ni ukarimu walionao wa Tanzania. Ukarimu unaleta amani, ukarimu unaleta utulivu na ukarimu unaleta usalama ambao ni muhimu kwa kila mtalii. Mbele ya ma CEO, wawekezaji na matajiri wa New York, Rais Samia aliahidi kwamba yeyote ambaye ataitembelea Tanzania hatojutia.
When you happen to be in Tanzania by mistake, you'll never regret it.
Filamu imetoka vizuri na mama amekubali. Yeye mwenyewe anasema hakujua kama ingetokelezea kwa mpango huo, yani imependeza kuliko alivyotarajia.
When I was doing it, I never knew that it would come out like this. And a great deal of the job was done to make this film be like this, because that was the recording in different parts. And you know better, Peter, how you did it. I don't know.
Ni filamu ambayo maandalizi yake yalichukua muda mwingi, ambapo walikuwa wakirekodi kwa saa 14 au saa 15 kwa siku. Kazi inaisha saa 4 usiku au saa 5 na kuamka ni saa 10 au saa 11 alfajiri.
Actually, we were shooting 14, 15-hour days.
Yes.
Didn't get much sleep.
Yeah.
Finishing around 10 o'clock, 11 o'clock at night, leaving at 4 or 5 in the morning.
Yeah.
Siku ambayo wanaingiza sauti, yani kufanya voice over, Peter Greenberg alimfanya Rais Samia asile chakula cha mchana na hata cha jioni, wakachelewa sana kula. Siku nzima ilikuwa ya voice over. Rais Samia amemtania kwa kulalamika kwamba Bwana Peter alimpa mateso.
We didn't have lunch, and we had late dinner, so the whole day was for voiceover.
No. Yes.
That was you tortured me.
Maswali hayakutoka kwa Peter peke yake. Baada ya kuitazama hii filamu, Rais Samia alikaa kwenye jukwaa akazungumza na Peter, lakini pia wahudhuriaji walipewa microphone na kuuliza maswali. Na moja ya maswali kwa Rais Samia ilikuwa ni ataisaidia vipi sanaa ya filamu ya Tanzania. Jibu lake ni kwamba tayari alishakutana na matajiri watano wa utalii wa kampuni za utalii hapa Marekani. Yes, alikutana nao juzi New York. Na sehemu ya kikao hicho pia kulikuwa na mwakilishi au wawakilishi kutoka kampuni maarufu za filamu ambazo ni Paramount. Inawezekana kama unatazama filamu utakuwa umeona sana hiyo logo mwanzoni mwa filamu, na AMC. Na aliongea nao kuhusu kuja kuinyanyua sanaa ya Tanzania. Hivyo ni swala la muda tu apewe. Filamu hii ya Royal Tour itaoneshwa kwenye television mbalimbali za Marekani kwa muda wa miezi mitatu na itaoneshwa pia kwenye platform kubwa za mitandaoni kama Apple TV na Amazon Prime.
Royal Tour ni mfululizo wa vipindi maalum vya televisheni ambavyo vinatayarishwa na kuratibiwa na mwandishi wa habari ambaye ni mshindi wa tuzo ya Emmy aitwaye Peter Greenberg, vikionyesha mataifa kwa njia ambayo hakuna mgeni amewahi kuviona au kuyaona hapo mwanzoni, akiongozwa na baadhi ya wakuu wa nchi na mahodari wa taifa. Peter husafiri ndani kabisa ya kila nchi ili kuwapa mamilioni ya watazamaji wake nchini Marekani nafasi ya kujionea maeneo ya kipekee duniani. Na nchi ambazo ameshafanya Royal Tour mpaka sasa ni Mexico, Ecuador, Israeli, Rwanda, Poland na Tanzania. Nikiripoti kutoka kwenye Royal Tour ya Malkia wa Nguvu namba 1 Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Millard Ayo kutoka Manhattan, New York. Amplifier milele.